Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, kadhalika sambamba na ziada za khairi kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijiria, sambamba na tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025 Miladia. Leo tutaanza na mlango wa babu salati aljumua, ni kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam cha Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, wa Abi Huraira radhiyallahu anhum, na kutoka kwa Abu Huraira Allah waridhie wote, Allah waridhie wote, annahuma, kwamba hakika wao, samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu ala a'wadi mimbarihi, akisema hali ya kuwa yupo katika mbao za mimbari yake. Sema maneno haya kwa maana kwamba yupo katika juu ya mimbari ambayo yeye alitengenezewa mimbari hiyo, na aliyemtengenezea ni Maimunu Najjar, moja kati ya vijana wa moja kati ya wanawake wa Kiansari. Mtume alikuwa akisema la yantahiyanna aqwamun, na hapa wallahi wakome watu, an wad'ihimul jumuat, kutokamana na kule kuacha kwao wao kuswali Ijumaa. Wakome ambao wana tabia kuacha kuswali Ijumaa. Au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au na hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atagonga muhuri juu ya nyoyo zao. Thumma la yakununna min alghafilin, kisha wao watakuwa ni katika wale ambao wameghafilika. Nasema Sheikh al-Bassam, yadullu al-hadith ala an-nahyi ash-shadid an tarki salati al-jum'a, yajulisha hadithi juu ya makatazo au katazo lililokuwa kubwa juu ya kunako kuacha swala ya Ijumaa, walwaidi al-akidi liman tarakaha, na makamio yaliyokuwa ni yenye kukokotezwa wale ambaye ataacha hiyo Ijumaa. Wa amara Allahu ta'ala kulla rajulin mu'minin mukallafin biityani aljum'ati idha udhina laha, na amemuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kila mwanaume aliyemuumini aliyekuwa ni mukallaf, kwa maana aqil baligh, kuiendea Ijumaa itakapoadhiniwa. Waljum'atu wajibatun biijma'i almuslimin, na Ijumaa ni wajibu kwa maafikiano ya wanachuoni wa Kiislamu wote. Wa wajibatun ala al-a'yani 'inda al-jumhur, na kadhalika ni wajibu ala al-a'yan inda al-jumhur, kama alivyotoa maelezo haya. Kwa ayani, kwa maana kwa watu wa ujumla watu wote ambao wamekuwa wao sio musafirun, bal ni muqimuna fi amsarihim wa aqtarihim. Hadithi hii kaitaja Imam Muslim. Ama kuhusu kughafilika sasa, kughafilika, walioghafilika ni watu ambao subhanallah, kawataja Allah kwenye Qur'an, lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Kisha akasema ulaika humul ghafilun.
Waliokuwa na sifa hizi hawa ndio walioghafilika. Waliokuwa na macho ila hawaoni kupitia macho yao, waliokuwa na mioyo ila hawafahamu kupitia mioyo yao, na waliokuwa na masikio na hawasikii kupitia masikio yao. Hawa ndio waliopotea. Allah akasema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Kwa hiyo atakayeacha kuswali Ijumaa kiingia wasfu huu wa alghafla, basi ni wasfu uliokuwa mbaya sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja kutaja miongoni mwa baadhi ya watu waovu kuhusu kuangusha kiyama, akasema waandhirhum yawma alhasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghafla. Kitu ghafla sio kitu kizuri, bali kilichotakiwa ni at-taghaful. At-taghaful, kuna al-ghafla na at-taghaful. Al-ghafla ni kule kughafilika, kwa maana ikawa wanasema kwamba hujui anayoenda wala anayorudi, huko ni kughafilika. Lakini at-taghaful ni kujifanyisha kama umeghafilika, kwa maana kwa baadhi ya lahajati za watu kujizima data, na baadhi ya mambo unatakiwa usiyatie akilini. Kama ni mume, yale ambayo hujiri kwa mkeo, kuna mengine unatakiwa yapotezee, na hapo ndio mtadumu katika ndoa. Na mke hivyo hivyo, yanayotokea kwa mumewe anatakiwa naye ajizime data mengine, sababu kuna mambo ambayo sio sawa, lakini pia sio sawa kuyafungia kibwebwe hayo mambo, si sawa yenyewe, lakini pia sio sawa kujifunga kibwebwe kwa sababu eti haya kayafanya mumeo hivyo, na mambo mengine mbali mbali. Sasa hata kwenye jamii pia, ili muishi kwa sawa, basi kuna baadhi ya mambo unakera, lakini wewe potezea. Bali ukiangalia nataiji nyingine zatokea mzuri, kwa sababu tu kuna mmoja alimvumilia mwingine, pamoja na kwamba huyu ambaye anavumiliwa anakera, lakini ili kufikia lengo lazima kutokea ataghaful, sio ghafla kwamba wewe ndio moja kwa moja hata kuswali pia eti ndio kuswali, yani dunia imekughuri, ukilala dunia, ukiamka dunia, ukikaa maskani dunia, ukiongea na familia dunia, ukikaa na majirani dunia, yani mizunguko yako yote wewe dunia dunia na wewe. Hii ni ghafla sasa, ushakafilika wewe. Sasa hiyo sio sawa. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea al-Imamu Muslim. Kadhalika wa an Salama ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu, kutoka kwa Salama ibn al-Akwa'i Allah amridhie, qala, amesema kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawm al-jum'a, tulikuwa sisi tukiswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ijumaa. Thumma nansarifu, kisha tunaondoka baada ya kumaliza kuswali. Walaysa lilhitani dhillun yustadhallu bihi, na ilikuwa zile kuta zile hazina kivuli ambacho watu hupata mwangaza na kujifunika kupitia kivuli hicho, kwa maana kwamba ilikuwa ikiswaliwa wakati ambapo jua kali, kwa maana hata vile vivuli bado havijaanza kutokea. Kadhalika muttafaqun alayhi wal lafdhu lilbukhari. Na kupitia maelezo haya Sheikh Uthaymeen anasema hivi: jumhuru ahli ilmi ala annaha la tusalla illa ba'da zawal. Jumhuru ya ulama wanaona kwamba swala ya Ijumaa haiswaliwi isipokuwa baada ya kupondoka kwa jua. Unakumbuka leo sema kupondoka jana? Kupondoka, kumili kwa jua kuelekea kwenye kuzama. Waqalu, na wamesema innal ahaditha ammatun waqta adh-dhuhri wa salata aljumuati, hakika ya hadithi ni yenye kuenea, wakati wa dhuhuri na swala ya Ijumaa. Kwa maana kwamba kuna waliosema kwamba kuna hukumu ile Ijumaa na kuna swala ya dhuhuri kwenye upande wa nyakati, lakini wapo walioona na kwenda kwamba la, havihusiani hivyo. Lakini pia tambihi na baadhi ya watu waswali Ijumaa na dhuhuri siku hiyo hiyo moja, ile jambo sio la sawa. Ijumaa na dhuhuri, hata kwamba wapo waliosema, lakini sio sawa. Ijumaa na dhuhuri la, Ijumaa na dhuhuri.
Mwana msikiti mwatoa hutuba, mwasali Ijumaa yenu, kisha mkishamaliza hapo moja kwa moja haya mtu akimu, kisha mpiga na dhuhuri. Kwa mkitoka kusali Ijumaa takriban mkisali rakaa 10, kwa sababu kuna tahiyatul masjid rakaa mbili hizo, na rakaa mbili za Ijumaa 4, kuna 4 za dhuhuri 8, kisha kuna zile za baadia 2, rakaa 10 hizo. Sasa lakini ukiangalia kwamba msingi wake sio sawa hivyo. Kwa hiyo wapo walioona kwamba wakati wafikiana baina ya Ijumaa na dhuhuri, lakini akasema faqalu, wakasema al-aslu anna hadhihi al-awqat tashmalu al-jum'ata kama tashmalu adh-dhuhra bilittifaqi, kwamba huu wakati huu, hizi nyakati hizi zinakusanya swala ya Ijumaa kama ilivyokuwa zinakusanya hizi nyakati swala ya dhuhuri kwa maafikiano ya wanachuoni. Fala tasihu illa ba'da zawali, hiyo swala ya Ijumaa haisihi isipokuwa baada ya nini? Kupondoka kwa jua. Wa fi lafdhi li muslimin, na katika tamko la Imam Muslim, kunna nujammi'u, tulikuwa tukiswali Ijumaa. Kunna nujammi'u ay nusalli aljum'a, nujammi'u ma'ahu, tulikuwa tukiswali Ijumaa pamoja naye yeye mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Idha zalat ash-shamsu, pindi pale ambapo itakapopondoka jua. Thumma narji'u natatabba'u al-fai'a, kisha twarejea huku hali ya kuwa twafuatilia nini? Al-fai. Alisema kuna tofauti baina ya al-ghanima na al-fai, kama sijasahau kama majlisi au majlisi nyingine, Allahu aalam, lakini nahisi huenda sio majlisi, ila kuna tofauti baina ya al-ghanima na al-fai. Tofauti. Al-fai'u ni mali ambayo hupatikana kwenye vita pasi na vita. Mfano, ndio akapigana Waislamu, makafiri baada ya kuona tu Waislamu wakaona wakimbie, wakaacha mizigo yao, kama Ghazwatu Sawiq. Vile vilivyopatikana vile sio ghanima, ni fai. Abu Jahli na wenzake waliona kwamba mtume anakuja au jeshi lake laja, wakaona watupe mizigo yao ili wawahi Maka mbio. Na haya ilitokea baada ya kutokea vita vya Badri, wakaona walipize, sababu kabla ya vita vya Badri na Uhud kuna vingine katikati vilitokea hapo, kama Ghazwatu Sawiq na Ghazwatu Bahran. Hivi ilitokea katikati ya baina ya vita vya Badri na Uhud, tokea katikati. Sasa hii Asawiq hii alitoka Abu Jahli huko Maka huko akaja zake Madina. Kuja Madina huko akafanya fujo, yule makafiri walikuwa na fujo, akafanya fujo fujo, na mmoja kati ya walinzi wa mtume akamuua. Alipomuua, habari zikamfikia mtume, na ikawa wamebeba nini? Mizigo yao, kama vile nini, kama vile baadhi ya vitu vilivyokuwa vya ngano ngano. Walipoona kwamba jeshi la mtume la karibia kuja, wakaona watatukamata hawa. Sasa ile mizigo yao wakawa wanaitupa. Ile mizigo ambayo walikuwa wakiitupa ile inaitwa alfai'u, sio alghanima. Ghanima kama yale ambayo yalipatikana katika vita vya Badri. Kwa maana walipigana watu, baada ya kupigana huko mwisho makafiri wakashindwa. Baada ya kushindwa waliuawa makafiri 70 vita vya Badri, na wakatekwa 70. Sasa vile vilivyopatikana katika mizigo yao, mali zao na wengine inakuwa ni ghanima, maana baada alqital, baada ya vita. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Sahal ibn Sa'd Allah amridhie, qala, amesema ma kunna naqilu wala nataghadda illa ba'da aljum'a, muttafaqun alayhi. Hatukuwa sisi tukilala qailula, kwa sababu qala hiki kitendo hiki, hiyo naqilu asli yake ni qala, na qala asli yake ni qawala, asli yake ni hiyo. Kwa hiyo ukiangalia namna ya kitendo qala kina maani nyingi sana. Kuna hii qala kwa maana kwamba ameongea, kwa maana takallama, na kuna qala kwa maana faala, kama hadithi ya tuliyoiona imetangulia kuhusu sahaba aliyejizagarisha kwenye mchanga alipopata na janaba, alivyosema fataghammartu kama tamarraghu dabba, wanajizagarisha na mchanga.
Mtume akanambia, akamwambia hivi, inama kana yakfika an taqula ay an tafala. Kwa hiyo qala hapa ina maana ya nini? Faala. Lakini pia kuna qala ile ambayo ina qala yaqilu ambayo ina maana ya qailula. Ndio maana wapo waliosema kwamba man qala qala Allahu thumma sakata faqad kafar, atakayesema Allah amelala, Allah amelala kisha akanyamaza. Kwa sababu ukisema qala Allahu usitaje alichokisema, ina maana umekwenda kwenye maana nini? Ile qala yaqilu. Ama ukisema alichokisema qala Allahu ukataja alichokisema Allah, umeenda kwenye maana ya nini? Kwamba ameongea. Ile ukiishilizia tu kwamba qala yaqilu au qala hii ukanyamaza, ina maana umeenda kwenye nini? Qailula, Allah kalala. Ni makosa, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Maana amesema hivyo. Wala nataghadda, na wala ilikuwa hatuli chakula cha mchana. Wala nataghadda, na wala ilikuwa hatuli chakula cha mchana. Alghada ni chakula cha mchana na alasha ni cha usiku. Hivyo illa baada aljumua, isipokuwa baada ya kuswali swala ya Ijumaa. Hivyo sasa kuonesha maelezo haya, Sheikh al-Bassam anasema alhadithu sarihun fi annahum kanu yaqiluna wa yataghaddauna, ay ma kanu yaqiluna wa yataghaddauna illa ba'da salati aljumua. Hadithi ipo wazi kwamba hawakuwa wao wakilala qailula wala kula chakula isipokuwa baada ya swala ya nini? Ijumaa. Mimma yadullu ala annahum yusallunaha, katika yale ambayo hujulisha kwamba hakika wao walikuwa wakiswali Ijumaa kabla zawal, kabla ya nini? Kupondoka kwa jua. Ana maelezo ya Al-Bassam. Kwa utakuta kwamba kuna khilafu baina ya ulama, wengine lipondoke, wengine kabla zawal, wengine baada zawal. Hivyo kadhalika muttafaqun alayhi wal lafdhu li muslimin. Wa fi riwaya fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwenye riwaya imekuja kwamba hilo ilikuwa sisi tukilifanya la kuto kulala qailula wala kula chakula cha mchana kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir radiyallahu anhu, na kutoka kwa Jabir Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika yake yeye anasema kana yakhutubu qa'iman, alikuwa Mtume sallam akitoa
Khutba hali ya kuwa amesimama. Mtume alikuwa akitoa khutba hali ya kuwa amesimama. Fajaat airun min ash-shami, ukaja msafara wa biashara kutoka katika mji.
Sham. Mtume anatoa hutuba, kisha baada ya kutoa hutuba au wakati huo, fi athnai khutbatihi sallallahu alaihi wasallam, fajaat airun min ash-sham, ukaja msafara wa biashara kutoka katika mji wa Sham huko Syria. Fanfatala an-nasu ilaiha, watu wakaukimbilia ule msafara. Mtume anatoa hutuba huko, watu wakatoka mbio kwenye msafara wa nini? Wa biashara. Hata lam yabqa illa 12 rajulan, mpaka ikafikia hatua hawakubakia isipokuwa watu 12 tu. Rawahu Muslimun. Hadithi haina maana kwamba yasifia kilichoongelewa, bali hii ndiyo sababu nuzuli ya ile aya wa idha ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, ndio sababu nuzuli. Watakapoona biashara wao au jambo la pumbao hulielekea mbio jambo hilo, watarakuka qaima, na wanakuacha wewe hali ya kuwa umesimama, kwa maana watu wa khutba kama hivyo. Na sasa hivi watu wapo pia ambao wana akili kama hizo, kwa maana afadhali kwamba hawa walikwenda la mubah, ila wakati sio sawa kulifanya, kwa sababu ile biashara halali, ila sio wakati wa biashara, sababu ni wakati wa ibada. Walikosea tu kutenda biashara, kwa maana walikosea kutenda la halali kwenye wakati ambao sio sawa kulitenda. Kuna baadhi ya watu waweza wakatoa hutuba yeye, alafu pengine khatibu akachelewa kidogo tu, hapo hapo akasikia kwamba tachelewa. Kuna muumini huko ambaye ni mwamba sana yani, akaona asimame, tachelewa. Tena kuchelewa kwake Kwamba labda kuna mpira na wahi kwenda kuangalia huko, tunachelewa, kwa akaona kwamba anaekwa, au huyu pia anafuka ongea yeye. Kuna mwingine moja kwa moja, muda wote aongea tu huyo, akaenda zake, hiyo swala ikawa ishapita hiyo siku. Rawahu Muslimun. Ingawa sunna khutba ni iwe fupi, swala ndiyo iwe ndefu hivyo. Kadhalika Sheikh Uthaymeen kwenye kuelezea, kwenye kutolea maelezo hadithi kasema hivi: yadullu alhadithu ala anna almashru'a fi khutbati aljum'ati an yakuna alinsanu qa'iman. Yajulisha hadithi kwamba kwenye Ijumaa, kwenye khutba ya Ijumaa yapasa mtu awe kasimama. Kadhalika wayulamu man kharaja min almasjidi litijara, na analaumiwa atakayetoka msikitini kwa ajili ya biashara. Bal walighairi tijara ba'da aladhan, bali kwa isiyokuwa biashara pia ni haramu na ni makosa mtu kutoka msikitini baada ya kwamba adhana ya adhiniwe ipo ndani. Wa tanaqidu aljum'atu bi 12 rajulan, na Ijumaa yafungikana kwa watu wangapi? Kwa watu 12. Kadhalika hadithi pia yajulisha wa wujubi hudhuri alkhutba, na wajibu wa kuhudhuria khutba. Kuna athari imeelezewa kwamba Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, alimwambia mtoto wake moja kati ya masiku, alimwambia mtoto wake kwamba aliingia msikitini. Alipoingia msikitini pakaadhiniwa, walipoadhiniwa akataka atoke, akamwambia unaenda wapi? Akasema la, kuna msafara wa watu unanisubiria, una uwahi. Akamwambia nimemsikia Mtume akisema la yakhruju min almasjidi ba'da an-nidai illa munafiqun, hatoki msikitini baada ya adhana isipokuwa mtu mnafiki. Sasa yule mtu yule mtoto wake akajaribu kunini, mjukuu wa Umar yule akajaribu kutaka kunini kusema acha niende tu. Imekuja kwenye riwaya matamko mawili, falatamahu, akampiga kofi. Na kuna riwaya imekuja kwamba lam yukallimhu hata mata, hakumwongelesha mpaka akafa. Yaani nakwambia Mtume kasema, kisha asema kuna biashara au kuna msafara wa watu na uwahi, maneno kama hayo. Kwa maana hicho kitu sio cha nini, cha sawa. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar Allah amridhie, anasema qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, man adraka rak'atan min salati aljum'ati wa ghayriha falyudhif ilaiha ukhra, atakayediriki rakaa ya swala ya Ijumaa au isiyokuwa Ijumaa basi na aongezee nyingine. Umepata mbili ongeza ya tatu ukamilishe, kama swala ni ya rakaa nne, kwa maana ukamilishe, ongezea nyingine kwa maana ukamilishe ile swala. Waqad tammat salatuhu, na itakuwa huyu kwa hakika imetimia swala yake. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii imepokea al-Imam an-Nasa'i. Lakini hapa Sheikh Uthaymeen anasema yadullu al-hadithu ala anna man adraka rak'atan min as-salati faqad adrakaha tamma. Ajulisha hadithi kwamba yule ambaye yeye atadiriki rakaa katika swala basi aidiriki hiyo swala yote, kaipata. Maana kwamba kapata amesali al-asri kwenye jamaa ndio, lakini imekosa rakaa mbili kadha hivyo. Na maelezo yakaendelea mpaka akasema wa min rahmatillahi bi khalqihi anna man adraka ba'da as-salati faqad adraka al-kulla wa hadha fi al-ajri wath-thawab wa yajibu itmamu as-salati, wa yajibu itmamu as-salah. Maana kwamba na katika rehema za Allah kwa viumbe vyake ni kwamba yule ambaye atadiriki baadhi ya sehemu katika swala hakika kaidiriki yote, bila kaidiriki yote na lakini kadhalika hili ni kwenye upande wa malipo na thawabu, sio kwamba eti kwamba kaidiriki yote kwamba kapata mbili ndio atulie zake asikamilishe nyingine zilizobakia kama swala ni rakaa nne, sio hivyo. Kisha akasema hivi wayajibu itmamu swala, na yapasa kukamilisha swala. Kapata malipo ya swala lakini kanini katakiwa na apaswa yeye nini akamilishe zile raka ambazo fatatu zimempita yeye. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ad-Daraqutni wal lafdhu lahu, na tamko la Imam Ad-Daraqutni Wa sanaduhu au wa isnaduhu sahihun, walakin qawwa Abu Hatim irsalahu, lakini alimamu Abu Hatim katilia nguvu kwamba hii sanadi mursal, katilia nguvu hivyo sanadi yake mursal, ingawa baadhi ya ulama hapo ambao wameona kwamba sahihi sanadi yake ni sahihi, kama alivyosema hapa alimamu Ibn Hajar, wa isnaduhu sahihun hivyo. Na kadhalika vile vile wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Jabir ibn Samura Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakhutubu qa'iman, alikuwa akitoa khutba hali ya kuwa kasimama, thumma yajlisu, kisha mtume hukaa chini, anasimama kisha anaongea kisha anakaa chini, thumma yaqumu fayakhtubu qa'iman, kisha anasimama tena anatoa khutba hali ya kuwa kasimama. Faman anba'aka annahu kana yakhutubu jalisan faqad kadhaba. Jabir ibn Samura anasema atakayekupa habari wewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akitoa khutba hali ya kuwa kakaa chini, atakuwa akasema uongo. Kisha akasema Sheikh al-Bassam, yadullu al-hadithu ala annahu yustahabbu qiyamu al-khatibi athnaa adai al-khutbatayn yawm al-jum'ah. Ajulisha hadithi juu ya kwamba hupendekezwa kusimama kwa khatibu wakati wa kutoa hutuba zake mbili zile wakati wa swala au wa hutuba Ijumaa. Wastahabu an yajlisa baina alkhutbatayn jilsatan khafifatan, na yapasa kwake yeye au yapendekezwa, wayustahabu, na hupendekezwa kwake yeye akae kitako kidogo baina ya hutuba mbili. Kama kana nabii sallam yakhutubu jalisan abada, alikuwa mtume, hakuwa mtume yeye kwamba alikuwa akitoa hutuba hali ya kuwa kakaa chini milele daima, kutoa hutuba kwamba eti kakaa hivi. Ndugu zanguni, kama baadhi ya masufi, sijui wale mwanchi gani wale, khatibu aingia, alafu akiingia kaa chini, yeye kwa maana yeye sharifu, utamsimamishaje? Utamsimamishaje yeye kwa maana yeye sharifu? Na yapo mengi katika mambo ambayo yanafungamana na shatahati zao masufi. Inshakuta kwamba kuna mmoja anaitwa alwaliyul uryan, wali aliyeuchi. Alikwenda msikitini, yani kaziba tu sehemu ya dubur na qubul, bas alipobakia pote hajaziba chochote. Huu ni wali ambaye ni al-uryan, innahu arin, wali aliyeuchi. Rawahu Muslim, wallahu almusta'an. Wale watu wa kijahilia wale kwenye Alkaaba walikuwa kitufu uchi, wangelikuwa mawali kama ni hivyo. Tuliona kwenye sharhu masail jahilia kama walikuwa wakifanya hivyo. Kwa tuendapo na kauli hii, wale wote mawali, wale wote mawali wale, tena wale mawali zaidi ya wao, maana wale walikuwa wachanganyika wanawake na wanaume. Tukienda na kauli hii, wale mawali zaidi ya wao. Kwa hiyo kwamba utakuta kwamba ni nini, ni mambo tu ya kihisia za watu na wala sio dini. Na kadhalika vile vile falqiyamu fil khutbati sunnatun muakkadatun inda jumhuri ulama. Akamalizia maneno haya al-Imam al-Bassam, kusimama wakati wa khutba hii ni sunna iliyokokotezwa mbele za jumhuri ya ulama. Unaona hivyo. Hadithi nyingine, wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah amridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallam idha khataba, atakapotoa khutba, ihmarrat ainahu, macho yake huwa mekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake huwa ya juu, washtadda ghadabuhu, na hasira zake huwa zimeshtadi sana, hasira pia hushtadi. Sheikh Fauzani hapa akataka atoe maelezo, yaghdabu sallallahu alayhi wasallam lighadabillah, alikuwa akichukia Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu ambayo ni ya kumchukiza Allah. Wa yaghdabu idha ntuhikat hurumatullahi, na alikuwa akichukia Mtume sallam pale ambapo patavunjwa hurumatullah, yavunjwa basi anachukia. Wa bima anna alkhatiba inma yakhutubu litahdhiri walindhar, nasema na kwa sababu ya kuwa khatibu yeye hakika si vingine hutoa hutuba kwa ajili ya kutahadharisha watu na kuwaonya. Fahuwa yaghdabu indama yuhadhiru an-nasa min al-maasi, yeye Mtume sallam alikuwa akighadhabika pindi pale ambapo akiwatahadharisha watu kutokana na maasi. Wala siyama idha kanat tilka al-maasi Walmukhalafatu waqi'atan baina nnas, hasa hasa itakapo.